Wapendwa, hii ni sehemu ya pili sasa ya kile kipindi chetu ambacho tumekianza kuhusiana na kuanguka kwa Samson. Nilishia kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 mstari wa 17 ambayo inasema, ndipo alipomwambia yote. Yaani imesema kwamba ni baada ya mazungumzo, ni baada ya kumdanganya, tule tukasema ya kumwambia kwamba oh, nguvu zangu ni hivi, ukinifanya hivi. Kumbe mwisho alishindwa, akasema basi hata nitoe yote yaliyo moyoni, akaenda kuharibu kabisa ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Basi Waamuzi 16:17 inasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu tangu tumboni mwa mama yangu. Kumradhi. Haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, sikiliza vizuri, ndipo nguvu zangu zitanitoka. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuna mkato. Nami nitakuwa dhaifu. Kuna mkato. Ndipo nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kwa hiyo ikiwa hatanyolewa hawezi kuwa hivi vyote na hawezi kuwa kama wanadamu wengine. Kwa hiyo alikuwa na mwili ambao uko tofauti na wanadamu wengine. Lakini wakati alipofanya hivyo pale pale ndipo sasa alipokuwa kama sisi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Samsoni hakukuwa kama sisi. Kwa hiyo mwanamke mmoja ambaye ni Delila alimweza mwanaume ambaye alikuwa na uweza, alikuwa na nguvu ya ajabu katika ulimwengu wote, ambaye alikuwa anatetemesha falme na falme. Alimweza Samson, mwanaume ambaye alikuwa na nguvu sana duniani. Na kwa Sulemani ilikuwa tofauti, yeye ni wanawake 1000 ndiyo sasa walioweza kumbadilisha na kumwangusha na yeye pia. Kwa hiyo wapendwa, kitu ambacho tunapenda kumalizia kwenye mada hii, aidha kwenye mafundisho haya ni kwamba Shetani ambaye ni Ibilisi huwa anaangalia kwa kila mwanadamu kile kitu anachokipenda zaidi. Na baada ya kuangalia kwamba huyu mtu anapenda hii kitu zaidi, huwa anafanya kila awezacho ili akupatie kile kitu unachokipenda wewe. Na baada ya kupenda, ya kupata hicho kitu ambacho unakipenda, kutokana na hicho kitu ambacho unapenda ndipo kutakapokuja uangamizi. Yaani atakuangamiza kwa kile kitu ambacho unakipenda. Maana anaweza kukufanya ukipende zaidi hadi kwamba unamsahau Mwenyezi Mungu wako. Atakufanya kwamba ukipende zaidi ili kwamba hicho kitu ambacho umekipenda kikuletee madhara, kikuletee matatizo. Kwa hiyo anafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba anakunasa kwa kile kitu ambacho unakipenda zaidi. Kama jinsi alivyonaswa Yuda, maana alikuwa anapenda pesa, alikuwa mchunga hazina. Na akaangalia katika Yuda akasema, pesa. Kwa hiyo na sisi twende na pesa, tutamuweza. Hivyo ndivyo shetani anavyoangalia. Sasa baada ya shetani kumdanganya Samsoni kupitia Delila, yeye alifikiri kwamba tayari amemmaliza, amemweza Samsoni, kwamba ameshakuwa mtu wake. Lakini maandiko yanasema kwamba hata ukiwa katika hukumu, Mungu hatakuhukumu bali atakuokoa kwa wale watu ambao wanamwogopa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Angalia vizuri kitu ambacho kilitokea kwa Samsoni baada ya kukamatwa. Walimtoa macho. Unajua ni nini maana ya kutolewa macho? Walimtoa Samsoni macho kwa sababu ni hayo macho yaliyomuona Delila. Yaani ni hayo macho yaliyompenda Delila. Ni hayo macho yaliyopenda wanawake. Na ndio maana kitu ambacho shetani anakifanya bila hata yeye kujua, anaenda kumtoa macho, lakini muulize alitoboa macho kwa nini? Wanatoboa tu. Hiyo inaweza kuwa adhabu ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia. Sasa Samson, inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kukuadhibu kimwili na unapata ufalme wa haki Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni vigumu sana na ni vibaya zaidi sana ikiwa Mwenyezi Mungu atakuadhibu kiroho.
Yaani kiroho unamalizika. Afadhali akuadhibu kimwili. Na ndio maana unapoangalia katika maandiko walikuwa wakimuuliza, Mwenyezi Mungu alimuuliza kupitia juu maandiko. Alimuuliza Daudi, unachagua nini? Unachagua sijui kuuawa sijui na Wafilisti aza wanani? Aiza achague nani pigo ambazo Mwenyezi Mungu atampiga. Alichagua afadhali kupigwa pigo na Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hana huruma. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho kiko hapa ni kwamba afadhali Mwenyezi Mungu anakuadhibu kimwili ungali bado unaishi kuliko kukuadhibu kiroho. Tunachukua tu mfano wa Isaka. Unajua Isaka hata pia alipata adhabu bila watu wengine kujua. Isaka subiri. Ya, ni hivyo ya. Kwa nini? Isaka wakati alipozeheka macho yake yalifanya nini? Hakuwa anaona tena. Kwa sababu yeye kwa mujibu wake yeye alipenda Esau zaidi kuliko Yakobo. Lakini Rebeka yeye alimpenda Yakobo. Hasa unapoangalia zaidi sana namna watoto hao walivyozaliwa, kulikuwa mambo ambayo yalipitika tangu tumboni mwa Rebeka. Na Mwenyezi Mungu alijua kitu ambacho kimetendeka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu, anajua kwamba huyu mtoto ni wa namna gani. Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi sana Yakobo, hakumpenda Esau. Sasa yeye nani Isaka, yeye kampenda zaidi sana Esau kuliko kumpenda Yakobo zaidi. Kilichotokea ni nini? Mwenyezi Mungu alimwadhibu akawa kipofu. Angalia jinsi alivyokufa nani Ibrahimu, alikufa katika uzee mzuri. Maana hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alisema kwamba wao hakuna. Kwa hiyo ni afadhali. Angalia Musa pia. Musa pia kipindi kitakuja, naye pia alikufa kwa sababu alifanya nini? Alitenda dhambi. Maana hakumtukuza Mwenyezi Mungu kule. Mwenyezi Mungu akasema, angalia pale, si unaona yule mji, hautaingia. Kwa hiyo hiyo ndio ghadhabu ambayo Mwenyezi Mungu anampatia, lakini ni kipigo cha kimwili, lakini kiroho uko sawa. Na ndivyo hata Samsoni ilivyotokea. Kweli kweli shetani yeye alifikiri kwamba tayari ameshakuwa mtu wangu. Lakini baadaye baada ya kumtoa macho wakampeleka katika hekalu kubwa zaidi sana ili kwamba aende kucheza. Na kule ambapo walimpeleka akaomba Mwenyezi Mungu, akasema Bwana nikumbuke. Wakati anaposema Bwana nikumbuke, ni msamaha tayari ambao waliomba. Lakini shetani hawezi akaona huu msamaha. Na hapo moja kwa moja tena roho wake Mwenyezi Mungu alimrudia tena na akafanya vitu vingine vya ajabu kuwa watu wengine katika dakika zake za mwisho. Unaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyo. Kwa hiyo Samsoni alifariki katika uweza wa kimwili, na lakini kiroho hakufariki. Kiroho Samsoni hakufariki. Yupo, alikuwepo na yupo. Lengo la mafundisho haya yalipenda tu kuonyesha namna gani nguvu ilivyo ya mtu aliyewekwa wakfu na Mwenyezi Mungu. Yaani mtu ambaye Mwenyezi Mungu amechagua kwamba huyu atanifanyia kitu fulani, Mwenyezi Mungu huwa anampatia nguvu za zingine ambazo haziwezi hata kueleweka kwa akili zetu sisi wanadamu. Kwa hiyo hii ndio historia ya Samsoni. Huyu ndio Samsoni ambaye watu wamemchukua kama vile Superman. Huyu ndio Samsoni ambao watu wajua kwamba alikuwa na nguvu tu, lakini nguvu zake zilikuwa namna gani watu wengine hawajui zaidi sana. Nafikiri kwamba kutokana na mafundisho haya mumeenda kuelewa zaidi sana Samsoni ni nani, alikuwa namna gani. Kumbe sio mtu ambaye tunavyofikiri hivi hivi. Alizaliwa kimiujiza, hakuwa na baba, alikuwa na mama. Na nguvu zake alizokuwa nazo, mbio aliyokuwa nayo haiwezi kulinganishwa na kitu chochote hapa. Nguvu hiyo ndio lengo zaidi sana ya kupenda kuonyesha historia ya kweli, na muishike kabisa kwa uzito, maana huu ndio ukweli ambao upo wa historia ya Samsoni. Mwenyezi Mungu awabariki sana.